Kwa hiyo baada ya kuinsert orchestral, nitakachokifanya nitaenda string, nitaweka spiccato. Baada ya kuweka spiccato nita transpose. Baada ya kutranspose nitaanza sasa nitaweka hivyo kama hivyo unavyosikia, kama hivyo nitaweka hivi. Baada hapo nitaenda kwenye add low HyperCanvas, nita clone. Nitaenda piano nitaweka 1. No, niweke ile ile 2, nitaweka 2 hiyo kama hivyo unavyoona. Nitai mute kwanza. Nitakachokifanya nitaweka hapa hivi hivyo, nitazima kwanza hii, nitaweka hivi, nitaweka sasa kama hivyo. Okay, baada ya hapo nitaenda NEXUS, nita clone. Baada ya kwenda ku clone nitaenda single layer pads, hiyo iko sawa. Nita copy, nita paste, nitaweka sauti very low kama hivyo. Nitaenda nitasema solo, nitabadilisha, nitapandisha juu kama hivyo. Nita clone. Baada ya kuclone nitaenda kwenye string, full string, nitaenda pizzicato, nitaenda piano roll kama hivyo, nita copy, nita copy, nita copy hivyo, nita copy, nitaweka na juu huku hivi, then hii nitapunguza velocity yake kama hivyo, nitazishusha, itakuwa chini yake.
Okay, baada hapo nitaenda Nexus, nita clone. Baada ya kuclone, maybe tuende kwenye classical flutes and screen, tawasha kama hivyo unavyoweza kuona. Tenda split by channel, shwari. Nikisha split by channel, nitaanza sasa, nitaendelea na upangaji wa beat yangu sasa. Huku nitafuta nitaenda faster kidogo kwa sababu muda unanitupa mkono. Nitaenda hii piano na pattern number 1 nita clone, number 2 nitafuta kiki, nitaweka solo and solo. Nitakachofanya sasa nitaanza kuweka piano hii ya kwanza kama hivyo unavyoona.
Sahau ni kupiga bass, kwa nita timing hapo. Nitaenda kwenye mixer, nita clone hata hii, nitaenda kwenye bass, nadhani square bass hata hii, na then nitaanza hapo kama hivyo. Bass simple tu, usicharaze charaze kama unapiga gitara solo, simple tu kama hivyo. Nitaweka crash hapa, hiyo nitapunguza. Kwa kuanzia hapa nitabadilisha, nitaacha tu huyu, nitaweka na huyu. Nitaenda kwenye Nexus yangu ya string, nitaenda nitaweka gitaa langu, nitaenda kwa bass nita clone. Clone hivi tena, mama yangu, delete. Okay, nitaenda nita clone hivi, kwa nitaenda namba 14, nitaweka.
Hiki nitaenda huyu, nitaweka, nitaenda tena, nitapunguza, nitaweka hivi, then tujaribu tuone itakavyo sound. Imesound poa. Hapa hiki kibaya, nitaenda kwenye lembu hii. Okay, hapo iko sawa. Nitaenda kwenye add row, nita clone. Nitaenda nitaweka present, nitaenda brass, kumbuka kusave, ina tabia ku crash on spot. Nitaenda kwenye string hizi, nitaenda inapiga juu sana, nitafanya hivyo, nitaweka hivyo. Okay, sasa hapa kuna kitu nataka nikifanye hapa. Kwa nitakachokifanya ni kwamba Huyu nitamfunga hivi kidogo, nitaanzia labda hapa. No, sio hapa, nitaenda hapa, teka ya hivyo, nitaweka hivyo, afu nitaenda insert, nitaenda more, nitaenda bass. Bass ina uwezo wa kuslide, kwa hiyo nitaweka bass, umeona hapa inabidi umakini sana. Kwa hiyo nitaenda nitaweka hivi. Okay, ngoja, bidi umakini sana hapa. Anyway, tuache hivyo hivyo. Okay, hapo fresh. Nitaclone tena, kumbuka kusave. Baada ya kuclone nitapiga roll drum. Nitaenda kwenye drum sets, nitaweka standard. Nitaanza kupiga hapa kama hivyo unavyoweza kuona hapo.
Inatosha hapo. Okay. Okay guys, beat imekamilika. Nilichokiongeza ni kwamba mwanzo niliweka hivyo. Hicho kitu kingine, kwenye chorus nimeweka hivi. Kwa hiyo huo ndo mwisho wa tutorial yetu ya leo. Tukutane tena wakati mwingine.